Mtazamaji wa Mjengwa Online, karibu tena kwenye kipindi chako hiki cha kila siku ya mwisho wa wiki. Kinahusu masuala mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Kwenye Mjengwa Online leo hii ninaye Francis Daudi. Yeye leo ataangazia au tutaangazia kwa pamoja kile ambacho kinakuja kutokea hapa nchini ifikapo tarehe 17 na tarehe 18 ya mwezi wa 8. Ni mkutano mkubwa kabisa, ni kusanyiko la wakuu wa nchi za SADC. Hizi ni jumuiya ya ushirikiano wa nchi za kusini mwa Afrika. Ni mkutano mkubwa ambao utawaleta watu wengi, sio tu wakuu wa nchi, lakini wadau mbalimbali wa maendeleo, ikiwamo pia watu ambao wana nia pengine ya kuwekeza hapa nchini. Francis Daudi yeye na mimi tutajadili hili kwa kina, nini hasa maana ya mkutano huo au kusanyiko hilo la SADC. Francis Daudi, karibu sana.
Ndio,
Hii tena ni mara nyingine tunakutana kwenye kipindi hiki cha dakika 8 na Maggid Mjengwa.
ndio, nashukuru sana. Sawa sawa.
SADC nini?
Ndio.
Mtazamaji angependa kufahamu hasa SADC ni kitu gani?
SADC ni jumuiya ile ya maendeleo kusini mwa Afrika. Unajua kwamba miaka ya 60 kuliundwa umoja au ushirikiano wa nchi ambazo zilikuwa zinapambana na ukoloni kwa wakati ule, na makao makuu yake yalikuwepo hapa Dar es Salaam. Kama tunavyotambua kwamba nchi nyingi za kusini kuanzia Tanzania, Burundi, I mean Tanzania, Zambia, Zimbabwe, Botswana na zinginezo zilikuwa kwenye mikono ya wakoloni. Kwa hiyo baada ya Tanzania tu kupata uhuru, basi Tanzania ikachaguliwa kuwa ndio kitovu sasa cha kusaidia harakati za ukombozi kwa nchi za kusini mwa Afrika. Kwa hiyo baada ya zile harakati zote za miaka ya 60 mpaka miaka ya 80, basi zile nchi nyingi zilivyopata uhuru wakaona tumeshapata uhuru sasa wa kisiasa. Sasa ni wakati wa kuwa na uhuru ule wa kiuchumi, kwa jinsi gani ambavyo tutakuwa na ushirikiano mzuri hasa wa kiuchumi. Kwa hiyo kuna maeneo kama matano au sita hivi ambazo nchi za SADC zilisaini mkataba ule na yameelezewa vizuri katika tunaita ibara ya 9 au article number 9 ya uanzishwaji wa SADC. Kwa hiyo waliposaini mkataba ule unaangalia masuala ya amani, unaangalia maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya miundombinu na inaangalia pia masuala ya utangamano, ule utangamano wa nchi za kusini mwa Afrika. Kwa hiyo tunashirikiana nchi takribani 16, na ni huu mkutano ambao unakuja sasa mwaka huu unakuwa ni mkutano wa 39, na tukumbuke mwaka 2003 Tanzania ilichukua wenyekiti, wakati ule ulikuwa ni wakati wa Benjamin William Mkapa, Tanzania ilichukua nafasi hiyo. Kwa hiyo utaona kwamba wakati huu tunaenda kuchukua tena wenyekiti wa SADC baada ya kipindi kirefu sana, takriban miaka hiyo inakaribia 16 hivi toka mwaka 2003. Kwa hiyo utaona kwamba SADC kwa kiwango kikubwa sana imefanikisha kuleta mbele ajenda za kiuchumi, ajenda za kisiasa na masuala ya kijamii. Kama mimi ni mmoja kati ya watu ambao walihudhuria mkutano ule wa vijana wa nchi za SADC mwaka jana tarehe 13 mwezi wa 12 mpaka tarehe 15, ni tuliweza kujifunza mambo mbalimbali kwa jinsi gani SADC sasa inaacha tu masuala ya kiuchumi, sasa inaenda kwenye masuala ya kijamii. Ni kwa jinsi gani vijana wanaandaliwa kuja kuwa viongozi wazuri baadaye. Tulielezwa mambo mbalimbali kama vitu hatarishi. Kwa mfano kuna janga kubwa sana la ugonjwa wa ukimwi. Wanasema takriban asilimia 35 ya mabinti wote chini ya miaka 24 wameambukizwa wana virusi au wameambukizwa virusi vinavyosababisha ukimwi. Kwa hiyo utaona kwamba ni jumuiya ambayo imekuwa na maendeleo mazuri sana, na ndio maana nchi zingine kwa mfano Burundi na Rwanda zimeonyesha nia ya kutaka kuingia ndani ya SADC. Maana yake ni kwamba ni jumuiya ambayo inaonekana inaenda mbele.
Francis Daudi, mtazamaji anazungumzia hasa historia na kwa kina juu ya SADC na umuhimu wake. SADC hii anazungumzia na mahusiano na uchumi na masuala ya kijamii, lakini historia yake hasa aligusia kidogo Francis Daudi inahusiana na masuala ya ukombozi. Francis, unajua kwamba kulikuwa na OAU, Organization of African Union, sasa hivi ni African Union, Umoja wa Afrika huu, na Umoja wa Afrika ulikuwa na kamati zake wakati huo, hizo nchi unazozitaja Zilikuwa hazijapata uhuru, nyingi zilikuwa kusini mwa Afrika.
Ndio. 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 Kusini mwa Afrika.
Mwalimu alikuwa ni mwenyekiti wa nchi zilizo mstari wa mbele katika ukombozi kusini mwa Afrika, na kamati moja muhimu kabisa kihistoria ya Umoja wa Nchi Huru za Afrika
Ndio. Ndio. Ndio.
wakati huo ilikuwa ni kamati ya ukombozi, kwa sababu ilikuwa inahusu ukombozi wa kusini mwa Afrika, na kamati hiyo ilikuwa na makao yake makuu Dar es Salaam, aliongozwa na Brigedia Hashim Mbita.
Ndio. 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 Shimbita. Ndio.
Kwa hiyo hii ni historia ya kutukuka inaonyesha mchango wa Tanzania. Lakini swali langu la pili na la mwisho kabisa, kwa nini SADC iwe na umuhimu pengine kuliko Umoja wa Nchi za Afrika Mashariki?
Ndio.
Tuna jumuiya nyingi Afrika Mashariki, sasa tuna SADC.
Ndio. Ndio.
Kwa nini SADC?
Ndio.
Kwa nini Umoja wa Nchi za Afrika Mashariki?
Ni SADC kwa nini? Kwa sababu ni jumuiya ya maendeleo. Moja hilo. Utaona kwamba matazamio makubwa sana ya jumuiya hii ni kuhakikisha wanaleta maendeleo. Utaona kwamba kwa mfano mkutano huu ambao utaanza hapa tarehe 6 utatanguliwa na mikutano ya viongozi mbalimbali na watendaji mbalimbali. Tumeshaona secretariat yote ya SADC imeshafika hapa Tanzania. Tutakuwa na maonyesho ya viwanda hapa ya SADC. Kwa hiyo na huu mchakato wetu wa kusema kwamba tunataka kwenda kwenye uchumi wa kati na uchumi wa kiviwanda, tunahitaji maonyesho ya namna hiyo. Kwa hiyo SADC ni muhimu sana kwetu kwa namna hiyo ya kwanza.
SADC ni muhimu sana kwetu. Mtazamaji wa dakika 8 na Maggid Mjengwa, inahusu SADC na Francis Daudi ameongea kwa kina, lakini huu ni mwendelezo wa vipindi mfululizo kuelekea mkutano huo kama tulivyoamua, na huu ni mwanzo tu, umekuwa ni mwanzo wa kishindo.
Ndio. Ndio. Wa kishindo.
Tutafahamu zaidi kuhusu maana hasa mkutano huu na manufaa yake kwa Tanzania. Kiuchumi pia, unapokuwa na watu wengi kwa maelfu wanakuja katika nchi ni swala la muhimu pia kiuchumi. Hivyo basi tutaendelea na makala haya au mwendelezo huu wa masuala haya ya mkutano wa SADC na maana yake hasa nini kwa Tanzania. Basi hadi kufikia hapo ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha dakika 8 na Maggid Mjengwa. Francis, tutakuwa na dakika 8 nyingine.
Ndio. Tutakuwa na dakika 8 zingine, nafikiri tutaweza kuongea vizuri juu ya mkutano huu ambao sasa ndio Tanzania, na pia mwenyekiti wetu ambaye atakuja kuwa mpya, Dr. John Pombe Magufuli.
Fule.
Kwa hiyo tutaongea vitu vingi na kwa jinsi gani ambavyo Tanzania sasa inaweza ikatumia mkutano huu kufanikisha mambo mbalimbali, kufanikisha wajasiriamali, masuala ya lugha ya Kiswahili yenyewe na kadhalika na kadhalika.
Ndio. Na kadhalika. Ni mengi mtazamaji, ni mengi, na basi hadi kufikia hapo ndio tunafikia leo tamati ya dakika zetu hizi 8 na Maggid Mjengwa. Hadi wakati ujao, nikutakie siku njema.